Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Siku zote tuambiwa as-saidu man itta'adha bighairihi washaqiyu man itta'adha ghairuhu bihi. Ukitaka kujijua wewe una akili kiasi gani, una ufahamu kiasi gani, una uelewa kiasi gani, ni kusoma matukio ya wenzako yakawa kwako ni mfano tosha, ni maelezo kamili, ni mazingatio, hayahitaji tena baada yake maelezo wala habari nyingine yoyote. Juzi nilifiliwa na ndugu yangu, rafiki yangu, mwendani wangu, mshirika wangu, kadhalika ni ratibu wetu hapa, ilikuwa hakosekani swala ya dhuhuri. Sitaki kueleza kwa kuwa yeye ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, lakini nataka nielezee mafundisho nilopata katika kifo chake, ili asaa na mimi na wewe insha Allahu taala tuweze kupata somo. Pengine na wewe ulikuwa huyalipata somo kama hilo likusaidie, au walijua ni kukumbushana. Katika kitu cha kwanza nilikumbuka kwamba wasia hauna haja ya utu uzima. Maana kusema kweli vijana wengi hatuna wasia. Mmoja katika funzo nilipopata habari ya kifo, nikenda tu hospitali, kitu cha kwanza mamake alinambia, ndugu yako alihusia akifa siku ya Ijumaa mumfanyie haraka iwezekanavyo azikwe kabla Ijumaa haijatoka. Hili lilinipa mimi somo kubwa kujua kwa kuwa wasia si wa watu wazima. Hata mimi na wewe au yule mdogo wetu au yule kijana chetu ana haki ya kuhusia kama mtu mzima ana haki ya kuhusia. Lakini tumezoea wasia kuwaatia watu wazima. Kadhalika hili lilinipa funzo namna gani mama kama huyo aonesha umuhimu na mapendi kwa mtoto wake, yuko tayari hata kama ni ada na dasturi mtu afe kwenye saa 9:30 azikwe kabla ya magharibi. Maana sio si mama yoyote, mama hupenda aketi ule mwanaye mpaka aone sasa basi tena mwateni akazikwe. Lakini la, madamu mwanangu, mtoto wangu, furaha yake, matamanio yake, mapendeleo yake, akifa katika siku ya Ijumaa apate kuzikwa kwenye siku kama ile, hata kama mimi nitakosa lile tulolizoea katika dasturi zetu na mila zetu na ada zetu, huyu hana tena ombi atakuja kuniomba mimi kama mamake. Kwa hiyo hili ni ombi lake la mwisho, hata mimi nimtimizie ombi kama hili. Namna gani mama aliweza kufanya tadhhiya, kusacrifice, akawa yeye ndo anayehimiza fanyeni bidii, waharikisheni madaktari, musimcheleweshe, mumfanyie lile alitakalo. Ni kuwa huyu mama ajua umuhimu wa wasia, ajua umuhimu wa namna gani kumkubalia mtoto wake matakwa yake ya mwisho. Leo Waweza kupata saa ingine mama au pengine hata si mama, ni mtoto yuko tayari babake acheleweshwe au mamake acheleweshwe au ndugu yake acheleweshwe, nini, nisubirini na mimi niwahi mazishi. Hata kama marhumu ametoa wasia asicheleweshwe, yeye ataka kuvunda ule wasia wa ule marhumu. Wewe kipi cha zaidi utakachokuweza kumpa naye huyo marhumu, ikiwa hukuweza kumsikitikia katika lile ombi lake la mwisho kwamba mimi nikifa nisicheleweshwe, wewe wasema la, asizikwe mpaka mimi nije. Wampenda kiasi gani wewe? Kama alikuwa wampenda kweli, ungemtekelezea ule wasia aliohusia. Kwa hiyo kitu cha kwanza twapata funzo kwamba ni muhimu jamanini, haswa vijana, tusijisahau, tuwekeni wasia, tuelezeni twataka tuzikwe vipi, twataka tuzikwe wapi, twataka tuswaliwe wapi, twataka tufanyiwe nini tukifa, ili isahilishe kuweza kutekelezewa yale ambayo kwamba wewe wayapenda wakati ukiwa umefariki. Pili, na wale waliokuwa hai ni muhimu kuuthamini ule wasia, kwa sababu ndiyo matakwa na matarajio ya mwisho kwa ule marhumu. Kadhalika, katika kitu ambacho kwamba pia nimekisoma nacho hichi ndio muhimu zaidi, tusiwe na hamu, nani atatubeba, nani atatulipia nikifa hospitali, nani atanunulia sanda, nani ataniletea gari ya kunitoa hospitali mpaka nyumbani, nani ataniosha, nani atanikafini, nani atanibeba kunileta msikitini, nani atanswalia, nani atanizika, nani atanifukia. Wallahi haya yote utafanyiwa hata na adui yako. Ukifa haya yote, lao huna wa kukubeba familia, utabebwa na ambaye hakupendi. Madamu umekufa atakubeba. Roho huingia imani. Utaoshwa hata na asokupenda, utakafiniwa na hata asokupenda. Usiwe na hamu, sanda wataitolea watu tele, maji ya kunwa, vyakula. Huyu atasema mimi niko tayari. Maji yako hakuna, nenda mara fulani lete katoni 3, katoni 4. Mwingine hata hakujui, amekuja tu aona watu miskini wamekaa hawana maji, atajitolea. Mwingine uko tayari alete tende, mwingine ataleta na sufuria la pilau, kuleni. Wengine uko tayari kama kuna gharama yoyote ya wewe kufanya uziko haraka haraka, yalla waondoshe ule mzigo ndani ya nyumba. Wakati ukiwa makaburini, watakaye kukufukia ule mtanga tena kwa haraka na kwa nguvu zote, na kila mmoja ataka yeye lile jembe, kila mmoja hupigania. Hajui kwamba lile alifanyalo ndiyo kuwa azidi kuwa mbali na yeye, lakini yaona afanya mapenzi. Na ndiyo Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha wa ardhaha aliwauliza masahaba, atabat anfusukum an tahdhuwa ala rasulillahi turab, mumeweza kweli nyinyi kumfikia? Nyinyi mlidai mwempenda, nyinyi mwampenda ati kisha mmekwenda mkamfukia? Mimi singeweza. Na ndio ukaona wanawake wakaambiwa wasizike. Hakuna angezikwa, wangekwenda na tusi mpaka makaburini wakamwata maiti hiyo. Kila mmoja asitaki mtoto wangu nimfinike. Hosha. Sasa kila anayekupenda aona ni muhimu ashike jembe, hata kama alikuwa mgonjwa hawezi, hata akufukie. Wako tayari kivyo vyote, jua liwe kali, iwe mvua ushuka, tayari kila mmoja atajitolea yeye. Mazingira mazito, kuna watu hawajawahi kukanyaga mchanga, lakini wako tayari siku hizo wajitie, siku hiyo wajitie kwenye michanga, wajichafue chafue. Lakini Suala tujiulize, ikiwa haya yote tutapata kutufanyia, limebakia suala moja, ni nani atatufanyia amali baada ya sisi kuondoka huko? Je, yuko sasa atakayengaa akitaja Mungu aseme na hii sasa ni ya fulani? Tupate angalau atakaye kumswalia Mtume aseme sasa na hizi swala za Mtume za babangu, na hii swala za Mtume za mamangu, na hii akitoa sadaka aseme na hii sadaka ya mamangu, na hii sadaka ya babangu. Pale kila mmoja uko tayari abebe tusi mzito hapa paka atoke nayo hata kutoka Kibokoni, uko tayari aiweke hapa asisikie maumivu, baadaye alalamike mwili umuuma, lakini uko tayari nini, taka kwenda kuzika. Kwa hiyo yasikutie hamu kwamba wewe ukifa mambo yako yatasimamiwa na nani. Utasimamiwa tu, bora watu wajue wewe umekufa. Lakini kuwa na hamu, hamu yetu kubwa iwe ni katika jambo moja, kufanya amali. Hakuna atakaye kutufanyia. Kisha kuzikwa pale, ukipata kukumbuka baada ya swala, shukuru. Kwa hiyo tujifanyie wenyewe mambo mema, tujifanyie wenyewe amali njema, wa ila baada yake mara nyingi mtu hata pengine ukimwambia bana tutakuwa na kisomo cha fulani, pia kuja yuafikiria fikiria, lakini siku ile yeye ndo alikuwa pengine anakulia, shekhe letu, mwalimu wetu, fulani wetu, baba yetu, mama yetu, lakini kisha kumaliza, yallah, kila mmoja na nafsi yake. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tunatakiwa tuwe na muhimu na chatula akili yetu sana, vipi tutaweza kuhakikisha tumefanya amal za kututosha. Safari ni ndefu. Ya Aba Dharr jaddidi safinata fa inna safara tawil, jaddidi safinata fa inna albahra amiq, wa akthir min azadi fa inna safara tawil. Mtume SAW sallam alimpa wasia Aba Dharr, safari ni ndefu na kawaida atokao Nairobi atakuja na begi dogo, tokao Dubai huja na begi kubwa. Kila ukaenda safari ya mbali na begi huwa sasa wenda akhera, begi yatakiwa mabegi mengi, na uzuri wake hakuna limit ya kubeba, beba tu. Kwenye ndege utaambiwa mabegi mawili au matatu, lakini akhera wewe beba. Muhimu bebe beba mema, beba saizi yako. Mwenyezi Mungu atujalie tutanabuhi. Kwa hiyo ni muhimu ndugu zangu, tujiandae na amal. Amal peke yake, hakuna kitu kama amal. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wao waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.